Haya, kuna mafundisho ingine tena imekuja. Nataka acha niongee alafu utasikia vile anasema. Mafundisho iko hapa, huyo jamaa na huyo ni mabibi. Huyo bibi alipewa talaka na jamaa moja iko hapa kwa hii nyumba, atakuja hapa. So huyo jamaa alimpea talaka, alizaa nao mtoto mmoja, mtoto ndio huyo. So ameletea mtoto zawadi, ndio huyo. Na ameleta zawadi kwa nyumba yake. Na mwenye nyumba mwanaume hayuko, amekuja akawapata. Akajamu, akamfukuza. Kisheria ya Kiislamu, tabia kama hii haifai kabisa, hii tabia hii. Talaka yako mwanaume ambayo uliachana nayo, anakuja kuona mtoto kama nyinyi uko wawili na yeye, hiyo ni balaa sana, kwa sababu kuna vitu zingine inaweza fanya urudiana au ufanye ambayo ifanye. Kama mume wako ambao uliachana na yeye anataka kuona mtoto ambayo sasa hii inalelewa na mume mwingine mpya, kitu unafanya kisheria ya Kiislamu, huyo mume ambao uko naye sasa hii atachukua mtoto apeleke baba aone mahali ambao wataonana. Wewe mwanamke hufai kuwe pale, haifai hata kidogo. Mume ndio akona ruhusa huyu kwa huyu mtoto ampelekee ule baba yake amuone, si wewe uende na mtoto huku kwa wawili, haifai. So sikia vile mambo ilikuwa hapa, ndio tuendelee.
Aha. Sasa hii itabidi hapa ina beli. Hapa ndio suruali ndefu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya mangapi haya yamekuya iye haya?
Asalamu alaykum Sheikh.
Alaikum salam. Hawe nani huyu? Nani huyu?
Kwani umjui mume wangu babake Asma huyu?
Sitaki kujua babake Asma amekuwa kufanya nini saa hizi huku.
Si akuja kumsalimia mtoto wake, amemletea zawadi.
Isiwe tabu Sheikh. Mimi nilikuwa nimeleta hizi zawadi kwa mtoto, lakini naona ishakuwa mtihani. Kwa hiyo mama, mimi naenda mama, eh?
Nenda, toka bwana, toka tena na nyumba uione paa hapa.
Ah, samahani Sheikh, samahani.
Huko kuya kwako we huwezi kuya mpaka mimi niwe ni mkonde huko, sio?
Hello.
Ha?
Sikutarajia kama atakuwa haya, na mimi nikwambie ufuate tu hizi nguo umlete mtoto.
Hamna shida. Hamna shida, nenda tutaongea.
Natoke, natoke, sinyamai mwate, natoke na nyumba mmekwambia ione paa ama tazinguana. Asma, hela nenda nde.
Sasa mambo gani kuniabisha mbele ya mtoto? Mambo gani haya?
Mambo gani wewe ya huyu dini wewe?
Hata kama dini. Sasa kuja kumsalimia mwanawe.
Kumsalimia mwanae na sifa zote zile unazompa sifa. Sifa zote mimi nimekusikia kutokea mwanzo. Ukusikia mimi unavyosifu. Mumeo ni mtalaka wako le.
Hata kama lakini yajitahidi.
Kujitahidi ndo kule kuzibia pua.
Basi si ungemwambia tu sawa umefika. Ondoka. Tutetembee.
Nimekuambia kuanzia yeo sitaki tena kumwona humu ndani.
Tetembelea mwanawe.
Sitaki tena nyumba na nguo na nini.
Basi sitaki makelele, sio kanumizia mwanangu tumboni, sitaki makelele.
Aende akapeane nde. Ah, tafashi tu bwana. Watu watoka nde huko na mayua yote huko, tukiingia ndani kalaba yubirashi. Mume hakuna mume kama yeye. Haya basi, kama hakuna mume sisi sio mume tena. Hawe nani huyu? Nani huyu?
Yeah. Hii kitu mwanaume amefanya kisheria ya Kiislamu inafaa hivyo. Kumfukuza ni haki yake. Hafai fanye hivi mtu wako ambao umewachana na yeye. Hafai akuja aone watoto hivyo. Message na hapa zimewaka moto 1021. Hizo ni message zote, angalieni tu. Baba dai message hivi zote bwana. Hii message iko hapa. Kuna wale wa kupongeza, kuna wale kuweka kejeli, kuna wale kusema hii nini. Yes, Kiislamu haifai. Mke na wale mume wake aliwachana wakwe wawili, yani amekuja kuona mtoto. La hasha. Huyo mtoto mtu anafaa ampelekee mume aone ni mume wake ambao sahi ako na yeye. Na si wanakuja kwa nyumba, wakutane huko kwa kiwanja mpira, au wakutane huko kwa hoteli, au wakutane huko kwa any place ambao watakutana, si ndani ya nyumba ya ule mtu. Na nimemaliza. Umeona hizo message? Unaona? Hizo ni message, hizo ni message. Unaona? Unaziona? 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 Watu wasome dini yao, watu wasome dini. Wanawake someni dini zenu.